Zuena, sikumbuki kama kuna mahali ambapo nilikuita hapa dukani, na sijawahi kukualika dukani kwangu, wala sijawahi kukuambia uje ununue kitu chochote kile. Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Eh? Unanitafuta uchokozi, si ndio? Nilikuachia nyumba yangu ambayo ni ya kwangu mimi na mume wangu, nikakuacha ukae kule. Naona pale pamekushinda, umeamua kuja kunifuata na kunichokoza dukani. Zuena, nisikilize nikwambie, mimi huwa sipendi ukorofi, na ndio maana niliondoka pale nyumbani. Na sikuondoka pale nyumbani kwa sababu tu eti nilikuogopa. No, mimi mambo ya Kiswahili siyawezi. Kwa hiyo nakuomba, mguu ulioingilia nao huku ndani ndio ambao utakao kutoa utoke mara moja, kwa sababu Tami naweza nikaipigia polisi na nikakupa kesi ambayo haujawahi kuifanya. Zuena, ukiona maji yametuama, yaache yatuame hivyo hivyo, kwa sababu yakienda kasi yatakupeleka.
Na kuelewa kwa sababu sasa hivi umekuwa tajiri. Sikukufukuza katika nyumba yako, ni ule mwanaume wako mjinga mwenye kipara utasema kiwanja cha shule ya msingi ndio ambaye alikuondoa ndani ya nyumba. Sikumwambia kufukuze, ulikuwepo pale. Mimi nilikuwa nafanya tu yale majukumu ambayo nilipaswa kufanya, kwa sababu alikuwa amekuchoka. Ulikuwa mchafu, hujipendi, huvai vizuri, nguo unazovaa ni za hovyo. Sasa ulitegemea nani akupende? Ni mwanaume gani anaweza kukupenda hivyo? Ndipo nilipoletwa mimi, mwenye manukato ya kunukia, mwenye mvuto zaidi kwa mume wako. Lakini naona huyu mume wako ni michezo ambayo amezoea. Amezoea kucheza na wanawake na amezoea kupelekesha wanawake. Leo anaamua kwamba anataka kuwa na huyu, kesho anaamua mchezee huyu. Ndio mchezo ninaouona unaoendelea. Kwa hiyo nimekuja hapa, nina jambo moja tu.
Oh, ndo maana umekuja hapa, una jambo moja. Ulikuwa mrembo, alivutika na wewe. Alivutika na wewe ama ulijipigiza kwake? Manake sielewi kuvutika na kujipigiza. Sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa makini kabisa. Ni kitu ambacho haukifahamu kuhusiana na mimi Tami ni kwamba huwa kuna vitu vidogo vidogo waga sivimaindishi. Na tayari ulishamchukua Sebastian, si ndio? Nikwambie tu, kwa sasa hivi Sebastian anataka kurudi kwa mke wake, na unajua mke wake wa ndoa ni nani? Ni mimi Tami. Na unajua kabisa kila kitu ambacho kiko pale ni kitu ambacho nimetafuta na Sebastian. Ulikuja ukakikuta kila kitu, si ndio? Aha, niambie, mwanamke mrembo, ulikuwa mzuri, una mvuto, umekuja kuniambia kitu gani? Ama ni jambo gani jipya ambalo utakuja umekuja kuniambia mimi Tami? Eh? Hebu niambie, ni kitu gani hicho nisichokijua?
Ninachotaka kujua, kinachokurudisha pale nyumbani ni kitu gani? Wewe tayari umeshaanza maisha yako, na kama ni pesa tayari umeshazipata. Kuna haja gani ya wewe kurudi kwa Sebastian? Eh? Manake sielewi ni kitu gani ambacho kinakurudisha pale kwa Sebastian. Unamtaka tena Sebastian? Sebastian ni mume wangu, nimekaa naye muda mrefu sana. Hakuna mwanamke yoyote anaweza kunitoa ndani ya ile nyumba. Hicho ndo kitu ambacho nimekuja kukwambia, na unachokitafuta na mimi kitakuwa ni kibaya zaidi, kwa sababu Zuena, mimi huwaga simwogopi mtu yoyote. Huwezi kuniharibia tu hivi eti unarudi. Unarudi kufanya nini? Kama alikuchoka mara ya kwanza, kinachokurudisha ni kitu gani? Tafuta chaka lako. Sebastian niachie mimi, ni wa kwangu mimi na sio wa kwako tena. Pindi uliponyanyua mguu katika ile nyumba, ndiyo siku ambayo ulimwachia Sebastian katika mikono yangu. Ulitegemea nani anamhudumia, nani anampendezesha, nani anamsafisha kama sio mimi?
Aha, Tami, sasa ndo nakupata vizuri. Ah, yaani umekuja kunitishia. Ngoja nikwambie, maadamu umepiga funguo gari na unataka gari iwake, gari imewaka na iko tayari kuondoka. Nikwambie tu, Sebastian hajakwambia ile nyumba ina jina langu. Unajua ilikuwaje akaandika jina langu? Ni mapenzi aliyokuwa nayo pindi tulipokuwa tunajenga ile nyumba. Kwa hiyo mimi ninachokiona, ukapange kila kilichokuwa chako, mchukue na Sebastian wako, utaamua utamweka kwenye kibegi, utaamua utambeba mgongoni, hata ukiamua kwenda kwa kumkumbatia. Mimi Tami sina shida na wewe. Utamchukua mtu wako, mtaondoka kwenye ile nyumba ya kwangu, mtaondoka. Zuena, nadhani umenielewa vizuri. Na Tami huwa sirudii maneno yangu mara mbili.
Huwa kinachofuata ni utekelezaji. Nenda kapange vitu vyako uondoke mapema tafadhali sana. Gabriela, pole. Jana uliniambia una tatizo kwa upande wako, lakini nilishindwa kukusikiliza kwa sababu nilikuwa na haraka. Nisamehe. Nilisema nikifika nyumbani nitakupigia, lakini nikajikuta nimesahau tena, na wewe hukunipigia wala kunikumbusha. Ulikuwa una tatizo gani mdogo wangu? Unajua Gabriela, wewe ni kama ndugu kwangu. Tumeanza kufanya kazi wote tokea kampuni ikiwa ndogo kabisa na mpaka hapa ilipofika. Kwa hiyo unaelewa nikisema kwamba wewe ni mdogo wangu. Tumepitia vitu vingi sana, vingine vigumu, vingine ndo hivyo tena. Umekuwa na mimi pindi nisipokuwa hapo ofisini, umekuwa ukiendesha ofisi yangu kama mimi nipo. Hicho ndo kitu ambacho mimi najivunia kuwa na wewe. Hebu niambie mdogo wangu, una kitu gani ambacho kinakusibu? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unashindwa wewe kukaa vizuri, unakuwa na mawazo? Ni nini shida? Boss, ni kweli, lakini ni matatizo tu ya kwangu ya kifamilia. Na nilikuwa naona kwamba ninavyoendelea kufanya kazi hapa, kuna vitu ambavyo ninakuwa siwezi kuvifanya vizuri kutokana na stress ambazo niko nazo. Ndio maana nilikuwa nataka nichukue likizo, niende nikapumzike. Nikataka nizungumze na wewe kama kweli inawezekana, kwa sababu kuna kipindi kingine unasemaga kwamba inabidi tuwepo kazini kwa sababu wateja wengi wapo na wanatuhitaji. Sasa sijui kama kipindi hiki kingeweza kunifaa mimi nikaenda nyumbani nikapumzike na kuweza kuresolve yale ambayo nimeyaacha, ili niweze kurudi tena kazini nikiwa na nguvu mpya, nikiwa na uwezo mpya wa kuweza kupambana. Ni hilo tu bosi ambalo lilikuwa linanitatiza na kunifanya niwe na uoga kidogo. Sasa sijui unaniruhusu niendelee kujaza livu yangu? Mdogo wangu, siwezi kukunyima livu. Nitaanzia wapi? Nawezaje mimi? Siwezi kabisa. Livu ni haki yako, na wewe ni lazima uweze kupata livu. Umefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kitu nisichoelewa, kama unaweza kushare na mimi hayo matatizo yako japo kidogo, yawezekana mimi nikakusaidia, japo kama sio kwa uwezo wa kifedha, basi hata kwa mawazo. Unajua mimi na wewe tumekuwa tukishare vitu vingi sana. Sio vizuri wewe kuweza kunificha. Niambie, ni kitu gani ama ni jambo gani ambalo linakusibu? Ni kitu gani kinakutatiza? Kinakunyima raha, kinakunyima amani? Unawaza kiasi hicho. Ni nini mdogo wangu? Wala hata usiwe na shaka kwamba Chantel atanionaje. Mimi nimekuja nimekulilia vitu vingapi? Nimekuja nimekuambia mambo mangapi? Mambo ambayo hata we mwenyewe hayakuhusu, lakini niko pale nalia kwa sababu mimi ni binadamu na naamini kwamba boss, sio kwamba nashindwa kushare mambo yangu na wewe na kuona namna gani ambavyo ulivyo na majukumu mengi hapa ofisini. Naona namna gani ambavyo unavyopambana ili sisi tuweze kupata mishahara mizuri. Kwa hiyo haya matatizo yangu ya kifamilia naona kama ni takuongezea tena mzigo mwingine. Bosi, kiukweli kutoka moyoni mimi nafurahia namna ambavyo unavyotujali sisi kama wafanyakazi wako, na sana sana kwangu mimi Gabriela. Unavyosema ni kweli, tumeanza tokea mwanzoni kampuni ilipokuwa inaanza, lakini bosi, bado hiyo sio sababu ya mimi kukubebesha mzigo wa familia yangu. Kiukweli nilipata matatizo mawili matatu, na kodi ya nyumba imekuwa ni tatizo sana kwangu kwa sababu nilichukua mkopo. Ile pesa ambayo niko nayo inabidi nilipie mkopo. Sweetheart, Gabi, mdogo wangu, mkopo huo mkopo ulikuwa ni wa shilingi ngapi? Na kwa nini hukunifuata ukaniambia kwamba labda una tatizo? Hapa ofisini tuna mikopo mbalimbali, ningekupatia mkopo kwa riba nafuu. Unajua tuna vikundi vingapi hapa ofisini vya wafanyakazi? Ulikopa hapa ofisini ama ulienda nje ya ofisi? Hapo ndo sijaelewa bado. Na kilikuwa ni kiasi cha shilingi ngapi? Hicho ndo kitu kweli cha kunificha Gabi. Gabi, ni lini utaniamini kwamba mimi ni dada yako? Licha ya kuwa bosi wako, lakini bado tuna uhusiano. Mimi na wewe. Gabi, hebu niambie, Ni kiasi gani ambacho kinakutatiza kiasi hiko? Bosi, nilichukua mtaani kwa sababu hapa pesa zilikuwa watu wanaopokea ni wengi na nilikuwa nina shida ya haraka. Nilichukua kama milioni 3, lakini ile milioni 3 ina riba ya 30%. Inaniumiza bosi. Najikuta mshahara wangu wote unaishia kwenye kulipa madeni. Bosi, ndo maana unaniona akili yangu yani kama haijakaa vizuri. Okay, sawa. Hiyo milioni 3 najua utakuwa umeshalipa kiasi. Chukua ile pesa. Nenda pale reception. Andika. Then watakupatia pesa. Mimi nitaisign. Nenda kalipe huo mkopo wa watu. Nakuhitaji sana kazini, kwa sababu najua namna gani ambavyo ukiwa hapa kazini unaweza kusimamia mambo mengi. Na sikudai hata 100. Utalipa na utakuwa umemaliza tatizo. Sawa? Nakushukuru bosi, nakushukuru sana. Asante bosi. Asante bosi kwa kuniondolea hili tatizo. Kesi imeahirishwa ya shogangu, lakini umemtia kijasho. Katoka kijasho chembamba yule bwana, na ule weusi wake ulizidi kuwa weusi kama lami. Aliwezaje? Yaani yale mapointi uliyomwaga pale, nilitamani nije nikimbia pale nikukumbatia niseme ayele, lakini ilikuwa haiwezekani kwa sababu tulikuwa mahakamani. Yule bwana hujui namna ambavyo mke wake anavyotutia tumbo joto huko mtaani. Yeye ndo mwenye mume mzuri, yeye ndo mwenye mume mtaa mzima, yeye ndo anajisifia sijui kila kitu. Sasa hivi namuona namna ambavyo atakavyobaki mjane jamani. Mjane. Nikwambie shoga yangu. Yaani kama tunaendana hivi, tunaendana endana. Sikiliza nikwambie. Na hivi tulivyopewa rangi za kufanana, ndo kabisa tunaendana rafiki yangu. Lakini nimependa zaidi ulivyomtia yule bwana kwenye nafasi yake. Yule bwana anawezaje? Alikupatia sifuri. Yaani sifuri kabisa lenye macho yake. Hana haya yule bwana hata kidogo ya. Maimuna, nisikilize nikwambie. Mimi nimeshafanya kila kitu katika hii dunia, wala sitaki kukuongopea. Na sio kwamba eti nalifanya hili kwa sababu eti nataka nionekane sana mtu katika jamii. Hapana, nataka niwasaidie watu wengine. Najua kama sio mimi leo Sikinde amenikuta, yatamkuta mtu mwingine, na nataka niikomeshe tabia kama ile. Kwa hiyo yule bwana nilichokieleza pale, kila kitu ni cha kweli. Huko mtaani huyo mke wake mimi sijui wewe na yeye mnaishi vipi, lakini mimi ninachojua yule mke wake alikuja kunifuata na kuanza kunitishia hapa na pale. Yaani aliponitishia tu alinitia moto, kwa sababu mimi mwenyewe nimechanganyikiwa na maisha, niliranduka akili. Sio sasa hivi eti nimepata babangu ana pesa PDG sijui kitu gani. Sikinde nilishawahi kukosa hata hiyo shilingi 100. Yaani nilikuwa natamani hata shilingi 100 niione hivi, lakini nilikuwa sina uwezo wa kuiona. Nikwambie tu ukweli. Nakuelewa, tena nakuelewa vizuri kabisa. Naelewa kwa sababu hata mimi mwenyewe hao maisha nimeishi. Mtu kama yule anaanza kukurudisha tu nyuma, yaani anakukanyagia kisigino, anataka urudi nyuma. Anajua namna gani ambavyo umepitia changamoto. Yule bwana nahisi aibu ana. Yaani uko nyumbani leo anakwenda kulala, nakwambia tena atakuwa anaweweseka. Yaani kila wakati anakutaja, Sikinde niachie, Sikinde niachie. Yule bwana nafikiri yani kumwaga mauno ndo kila kitu. Bwana kanitongoza yule, kanifuatilia. Unajua kilichonitokea? Kaenda kumwambia mke wake kwamba mie namtaka. Yaani yule bwana nataka kesi yake nimuone mpaka anaingia ndani. Na siku anaingia ndani, mie ndo mtu wa kwanza kabisa, kipele cha kwanza kumuota kwenye mwili wake. Ndo naitwa Maimuna, mtoto Uswahilini. Na mimi akaweka ndo mambo yangu. Kwa hiyo shogangu, Mimi sio vibaya mimi na wewe tukawa basi marafiki. Naomba urafiki shoga yangu. Niagizie kwenu nipajue niwe nakuja. Maimuna, mimi huwa sishindi nyumbani. Mimi ni mwanafunzi, nasoma. Kiukweli nitakuwa nakupitia pitia siku nikiwa na nafasi, lakini unajua namna gani ambavyo niko bize. Nyumbani kwetu kiukweli baba yangu mimi hataki ujinga. Na sitaki sasa hivi eti kumfanya baba yangu ajisikie vibaya. Baba yangu mimi anataka nisome. Mimi ni mtu mzima. Umesikia? Na muda sasa hivi eti wa kuanza kukaa, tunaanza kukaa barazani tunasogoa, kiukweli huo muda kwangu mimi Sikinde ulishapita zamani. Sasa hivi mimi natakiwa niangalie maisha yangu. Lakini tukikutana tukasalimiana sio mbaya. Lakini mambo ya umbea umbea hapana. Mimi hayo mambo nishayaacha.
Mimi nizingue nikuzingue, nibandike nikubandue, ndo Sikinde nilivyobakia. Lakini kukaa shoga yangu na kupiga hadisi, nitakudanganya. Ila nashukuru kwa kuwa umeniona ni mtu mwema mpaka ukataka kuwa niwe na urafiki na wewe. Nashukuru kwa hilo. Maimuna, nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Sasa nitafanyaje? Sawa, maadamu umeshasema hayo, mimi nitafanyaje tena jamani? Sina la kufanya. Nashukuru kwa hilo. Haya bwana, umekata urafiki na mimi tena Maimuna. Nikajua nimepata mwenzangu, nitakuwa nakuja basi nikuchukue tu chambe chambe mtaa. Lakini mwenzangu unaonekana wewe msomi. Mimi Maimuna, Shule ilinikataa tena, ilinikataa kitambo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ambayo niko nayo kwa sasa. Najua sio mazuri sana, lakini najua siku moja nitatoboa. Na mimi labda nitaweza nikakuta labda nikampata babangu tena mdosi. Huwezi kujua. Ama nikampata mwanaume nikaolewa na mdosi. Ama basi nikapata zali nikafanya biashara nikapata pesa. Huwezi kujua. Lakini mwenzangu, nakuonea raha wewe. Yaani natamani mimi ndo ningekuwa na mhukumu yule Kambangwa. Manake mtaa ningeuchakaza ule mtaa.
Sasa unanifuatia nini? Si unaona hapa mwenzako mimi nimeamua kuwa sasa hivi ni wanaita nani? Naonaga wale kwenye TV wanavaa hivi, wanakuwa wakitembea, eh? Wanakuwa wanasema wanafanya mambo ya fashion. Na mimi sasa hivi sasa Rebecca si nimekuwa mwana fashion. Sasa wewe unanifuatia nini? Unakumbuka wewe ulishawahi kunitongoza, ukanipa tongozo. Lakini sasa hivi sikutaki tena. Sasa hivi nimeanza kuvaa kama watu wa majuu huko. Yaani nataka kila mtu ajue kwamba huyu Rebecca ni mtu wa mafasho. Sasa unanifuatafuata unanifuatia nini? Yaani hata nikipata mzungu huko, yaani atanikimbia kwa sababu niko na wewe. Unanitilia kigundu bwana. Wewe ondoka zako, niache mimi nitembee na mtaa. Naweza nikapata hata yoyote. Lakini sio wewe. Chori bai. Ulitaka kunichori chori. Ukawa unanidanganya na magari, kumbe piga debe wewe. Sikutaki.
Naitwa Jonijo, kubwa la maadui. Yaani ukinicheki, yani mambo yote yanaenda mubashara kabisa. Yaani na mtoto mzuri kama wewe, unajua mafashion kama hivyo ambavyo umevaa, yani unavutia, unavutia kinoma yani. Yaani nikikuangalia mimi Jonijo, yani naona kabisa maisha yangu namna ambavyo yatakuwa mazuri. Sikiliza nikwambie, unajua wewe, yani una akili nyingi sana Jonijo, nakwambia tena, una akili nyingi kinoma. Sema watu wengi hawajakujua, wanakuona kama vile dishi limeyumba kidogo, lakini mimi ndo najua mambo hayo ya fasheni eh? Mpaka umeamua kuvaa kwa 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 kwa, yaani hapo ni fasheni hatari sana, na kitu chini nakiona umepiga sneaker la maana. Sasa sikiza nikwambie, wewe unakaa kwa wale wadosi, mimi ninachotaka ukanichotee mchele hata kilo moja tu na mafuta kidogo. Si unajua mafuta sasa hivi yamepanda bei na vitu vimepanda bei, alafu nitaenda kukuonyesha kwa hao watu ambao wanafanya mambo ya fashion ili uende. Yaani ndugu yangu umependeza, yaani wewe una akili sana wewe demu. Sio kwa nini tu watu wengi hawakuoni, sielewi.
Hivi Jonijo, unafikiri mimi ni mjinga? Unafikiri mimi ni mjinga? Yaani unanisifia sifia hapa, kumbe unataka mchele wetu. Sikiliza nikwambie, mchele wetu upate. Kama we ungekuwa na mapesa kweli, si ungeenda kununua mchele? Si ungeenda kununua mchele? Unanifuatia kwa sababu unataka kuniomba mchele. Yaani nikabebe mchele ambao amenunua shangazi Kipusa alafu nije nikulete wewe. Ah we. Wewe ni konda wa daladala. Naenda kaombe pesa kwa yule dereva wako ambaye anaendesha daladala. Atakupatia. We niache mimi niendelee kufanya fashion kwenye mtaa. Mimi nataka wazungu sasa hivi. Nyinyi watu weusi sasa hivi mmeshaanza kunifanya mpaka moyo wangu unaanza kuvurugika. Kwanza wakati mwingine hata uelewi kama uko kwenye mahusiano ama hauko. Yaani mtu kama anakutaka hakutaki. Yaani anakutishia tishia. Na mimi nataka mtu ambaye atanipenda, hatakuwa ananipa mabusu. Wewe uliona shangazi Kipusa alivyokuwa anapewa mabusu na yule Michael.
Kitu usichokielewa, mabusu mi nayo bwana, mi naweza nikakubusu kila mahali, nikabusu kichwa mpaka kwenye kidole. Jonijo na uwezo huo, lakini shida niliyokuwa nayo mimi ndo hiyo niliyokuambia. Mi mchele umeniishia, alafu unajua pesa zangu ziko mahali, yani nazisikilizia kwa mbali sana, na zinaweza zikaingia muda na wakati wowote, na huwezi kujua, naweza nikakutoa hata out nikakupeleka huko mahali ambapo wazungu wanakaa. Wewe unazungukaje huku mtaani unatafuta wazungu? Ndugu yangu, sisi weusi ndo tupo, na nakwambia tumefubaa kishenzi yani. Maisha magumu ndugu yangu, lakini mimi ukinipatia hivyo vitu ambavyo nimekupa sasa hivi, ake Mungu walai tena naenda kukutanisha na mzungu eh? Na kuona namna mtoto unavyodengeruka.
Dengeruka dengeruka, yani fashion la leo ndugu yangu, usipozimia huku barabarani sijui, lakini wewe nisaidie kitu kimoja tu, mchele baba, mchele mama, mchele nigaie na mafuta kiasi tu. Unajua wale wadosi wananuaga ndoo ya mafuta na nini kwao, yani hii hali ya kupanda mfumuko hawaisikii. Nisaidie basi eh? We mshikaji wangu unajua.
Samira, mbona ulikuwa unanikimbia? Unanikimbia kwa sababu ya hayo mafokonyoko umevaa. Samira, wewe ndio ulikuwa unaita mafokonyoko na leo umevaa. Samira, sikiliza nikwambie. Nikupe tu ushauri wa bure, wala hakuna haja ya kukimbia. Nikwambie tu, umeiona thamani ya kile ambacho ulichokuwa unafanya? Unajua kuna watu wengine mimi na washangaga sana. Unakuta unadharau kazi za watu wakati wewe mwenyewe una kazi na hakuna mahali ambapo unaweza kupata kazi. Nikwambie tu ukweli, niangalie mimi Gabriele, naridhika na nilichokipata, lakini mimi naonekana ni kijana sasa hivi kuliko wewe. Samira, najua kwa nini unakimbia. Wacha dunia ikufunze. Samira, huna ushukurani. Hata siku moja hujawahi kushukuru. Kila wakati wewe ni kulalamika na kuona hata kile kidogo unachokipata ni kama ni ujinga. Samira, haya ni maisha.
Kwani nimeita mtu wa kunitolea risala hapa? Nimeita mtu wa kunitolea risala? Sikiliza nikwambie Gabriel, haya ni maisha tu napitia. Haya mafukunyuku, mauchafu, nitakuja kuyatupa huko. Yaani nitakuja, nitakuwa na pesa na nyinyi mtakuwa mnapiga magoti hapo mnaniomba Samira pesa. Nikwambie tu ukweli. Unafikiri ati mimi kufukuzwa pale Joseph Enterprise ndio kwamba mmeniweza sana? Niwaambie tu ukweli. Nyumba ya kulala sasa hivi ninayo. Japo ninatisha. Lakini naweza nikalala. Nikwambie tu ukweli. Wewe Gabriele, tokea na kujua hujawahi kuwa hata na mume, ukaolewa na kuonaga tu unatanga na njia. Ulimkamataga mzungu wa Amina, ukamfungia ndani ukakaa naye yule mzungu akakuona sijui kama ndorobo akakimbia zake. Mimi nimeolewa. Kwa sasa hivi nimeolewa. Japo mume wangu ana pesa nyingi sana, lakini naamini hata siku moja anaweza akaibuka akawa mshindi. Anabeti sana. Na unaona wanaobeti wanavyokuwa mabilionea, na yeye atakuwa bilionea.
Anabeti sana. Anabeti sana. Hata mimi naona anabeti atakuwa bilionea. Haya, ngoja tusubiri bilionea. Lakini inavyoonekana we Samira, bado hujajifunza, maisha hayajakufunza vizuri. Na ndio maana bado unajeuri. Nikwambie tu, unaona hii dunia, hayo mafokonyoko uliovaa, kesho utakukuta umevaa lililotoboka makalioni. Lililochora 00. Kwa sababu haujui kuthamini kile ambacho unachokipata. Nashukuru Mungu huyo mwanaume ambaye ameamua kukusitiri. Ipo siku atachoka na atakufukuza. Kwa sababu ninavyokujua wewe, mdomo wako hauna hata breki, ni kuongea tu, na hata hujaliki hata kile kidogo ambacho unachopatiwa. Wewe ni mdomo tu. Sasa ni nani ambaye anaweza kukuvumilia? Kama mimi nilikuweka na nikashindwa, ni nani? Aliyekubaka labda, nikukumbushe.
Ila nikuulize, kwani ulikuwa unanifuatilia nini? Ulikuwa unanikimbiza nini? Mimi kuolewa au kutokuolewa ama kufanywa kitu chochote, si mimi mwenyewe naamua. Hivi Gabriele, wewe unajiona umepata kazi sana, kumbe unachezea ufagio. Niko kisuruale kibamba umevaa kimekubana sana, ndo ukaona kwamba eti umevaa nguo. Hujui namna gani ambavyo sisi tunapata hewa. Ni hewa inaingia kila mahali. Gabriele, nikwambie, huyu Samira unayemuona sasa hivi atarejea kama zamani na atakuwa kama yule Samira mrembo mwenye pesa zake ambaye hatingishiki na kitu. Kwani ni uongo nilikwambia? Nyumbani kwako ulikuwa ukilala ukiamka ni unaogopa. Sijui nyumba za maskini kwani zimejaa maboksi namna hiyo. Kwani ukinunua TV unashindwa kutupa maboksi? Umenunua majagi unashindwa kutupa maboksi. Unahifadhi maboksi ndani. Sasa hiyo ni nyumba ya vichaa. Vijiko vimeharibika vimepinda, unaweka ndani vya nini?
Mama, shikamoo. Habari ya hapa? Natumaini unaendelea vizuri mama. Mama, kwa sasa Rayu anaendelea vizuri hospitali, na yule daktari ambaye amesoma naye anamtibu vyema sana. Mama, nakushukuru. Angalau Rayu sasa hivi ana mabadiliko kidogo. Ina maana tokeo umekaa naye hata kunijibu ovyo anijibu. Unajua alikuwa amezoea ananijibu ovyo tu vile anavyotaka yeye. Lakini mama, tokeo umekaa naye, yaani kuna mabadiliko fulani ambayo nayaona kwake. Mama, nataka nikuombe kitu kimoja.
Yule msichana ameniambia kwamba atanisaidia hela ya mtaji. Nilikuwa nimekuja kuchukua mawazo kwako angalau. Sitaki anisaidie hela ya mtaji alafu nikafanya naye ujinga. Unajua hii pesa unayoipata mara moja tu. Haujui ikishaondoka inakuwa imeondoka mama yangu. Ndio maana nimekuja unipe ushauri.
Mimo amekwambia atakupatia pesa, yaani amtibu mtoto wako na bado akupatie pesa. Mimo, usikute umeenda kwenda kuomba mtaji huko, manake Mimo unakuja ukikaa mahali unavyoanza kujilizaliza. Unaona kwamba utakuwa umemtia aibu mtoto na umejitia aibu na wewe. Niambia kwamba ilikuwaje mpaka akakwambia kwamba atakupatia pesa. Usikute umeenda kutangaza njaa. Mimo mwanangu, najua una shida nyingi sana, lakini mtu anayemsaidia mtoto wako apone tena bure kabisa, eh? Na wewe tena ukaenda kumwomba eti unaenda kumwomba mtaji, hata mtoto wako bado hajapona. Akitoa ile sindano akabadala kuchoma kichwani akaja akachoma huko kwenye shingo akamalizia kabisa, utasemaje sasa? Sio kwamba naongea kwa ukali, nataka kujua ni yeye mwenyewe amesema ama ni wewe mwenyewe umeenda kumwomba. Nataka nijue hapo.
Hapana mama, nilikuwa namwongelea kuhusiana na Rayu. Tulikuwa tunapiga hadithi na akawa ananihadithia mambo ya shule. Nikamwambia mimi sikupata bahati. Nilijua kwamba Rayu angeweza kufaulu na kuja kunisaidia katika maisha yangu, lakini Rayu ndo sasa hivi mimi namsaidia tena badala ya yeye kunipatia msaada. Basi katika stori zetu akaniambia kwamba atanisaidia na nijue kwamba mimi sina mtoto wa Rayu peke yake na yeye ni mwanangu. Mama, unawezaje kudhani kwamba mimi naweza nikatangaza shida zangu hivyo? Mama, niliongea kama natoa masimulizi kwa yale mwanangu anayonitenda. Mama, ninachotaka ni wewe uweze kunisaidia. Najua una mbinu nyingi sana za biashara na umekuwa ukifanya biashara kwa muda mrefu, huwa hazifi. Nataka unisaidie na mimi. Mama, unajua namna gani ambavyo nilikuwa nasubiri hii nafasi kwa muda mrefu sana, lakini sasa.
Haya, nimekuelewa. Sasa Mimo, unatakiwa uwaze vizuri ili atakapokupatia hiyo pesa uweze kuona mafanikio, na sio kwamba unaenda unakula tu huko unatawanya tawanya na ule mdogo wako, maanake ndo kitu ambacho mnachokifanya. Unatakiwa, mimi naona ufungue genge, genge ambalo linakuwa na kila kitu, genge ambalo mtu akija kwenye genge la Mimo anajua atapata kila kitu. Genge uwaga linalipa kwa haraka sana, na ukiweka vitu ambavyo ni vizuri, watu ni rahisi kuweza kununua. Mimo, naamini ya kwamba hautochezea chezea hizi pesa ambazo utaenda kupatiwa. Naamini wewe ni mtu mzima sasa na sio kama mtoto wako Rayu. Maanake yule mtoto wako Rayu amekuchukua kabisa, vitu anavyovifanya hata wewe Mimo ndo hivyo ulivyokuwa unanitesa navyo. Eh? Mimo, pambana. Wanawake wanapambana na kufunga mkanda katika kiuno chao ili waweze kuendelea vizuri.